Leo ni siku ya pili tangu mfungo wa Ramadhani uanze siku ya jana tarehe 23 mwezi wa tatu, na mfungo huu utachukua zaidi ya mwezi mmoja.
Wateja wangu, kama unavyojua, kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani na ni mwezi wa toba na ni mwezi wa kujistiri.
Kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeanza kuviona kuanzia siku ya jana, na vitu hivi vimefurahisha mashabiki wengi sana kwa sababu siku za nyuma hivi kuna story mbalimbali ambazo nilikuletea kuhusiana na muonekano wa Zari the Boss Lady.
Na mimi hapa niko hapa kuonyesha nina mitandio mizuri kutoka Uturuki, mitandio mizuri sana.
Watu wengi wakasema kwamba Zari namna ambavyo anavaa na vitendo vyake ni kama si mama wa watoto wanne. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana waliguswa na wakaongea namna gani ambavyo Zari anavaa. Kuna nguo moja alivaa siku kama ya Jumatano hivi iliyopita, na nguo hii mgongoni ilikuwa ni wazi, sehemu kubwa sana ilikuwa wazi, na namna ambavyo Zari anatembea anaonesha sehemu zake hizo zilizo wazi. Watu wakasema kwamba hili ni jambo ambalo halipendezi kabisa, hata kulitazama unaweza ukaona aibu. Lakini pia watu wakamsihi sana Zari kwamba yeye tayari ana mpenzi wake ambaye ni Shakibu, basi itabidi atulie vizuri sana na mpenzi wake, kwa sababu namna ambavyo anavaa hivyo anaweza akatamanisha wanaume wengine na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo mashabiki wengi sana walikemea na kusema kwamba Zari, wewe sasa hivi ni mtu mzima, una watoto wanne, lakini pia umri wako si chini ya miaka 43 44, hivyo hivi karibuni unakimbilia kwenye 50. Hivyo ingekuwa ni jambo la maana sana kwa wewe kutulia ndani na kuvaa vizuri, kujisitiri. Hivyo ndivyo ambavyo mashabiki walimtaka Zari the Boss Lady afanye. Sasa leo hii ni siku ya pili ya mfungo na tunaona namna gani ambavyo mastaa wetu sasa hivi wamebadilisha namna ambavyo wanavaa kiheshima sana. Kuna posti moja ambayo nimepitia kwa Zari. Hii posti imenifurahisha sana namna ambavyo Zari amevaa, na watu wengi wanasema hivi ndivyo ambavyo binti wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, inabidi uwe unavaa namna hii kila siku. Hapa kuna video ambayo inamuonyesha Zari akiwa ametulia kabisa, amevaa vizuri kabisa, amejisitiri mwili wake mzima. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wamefurahia na kusema kwamba Zari itabidi hata mfungo ukiisha basi endelea kuvaa hivi hivi kwa sababu unapendeza. Kwanza kabisa unapendeza, unakuwa classic, lakini pia unakuwa ni mama wa heshima kabisa. Hilo ni jambo ambalo mashabiki wengi sana wanamwambia Zari siku ya leo baada tu ya kumuona kwamba amependezea nguo za hijabu za kujifunika mwili mzima alizopigilia kuanzia siku ya jana na siku ya leo. Na hili ndio vazi ambalo Zari atavaa hadi mfungo utakapoisha, na watu wanatamani sana Zari aweze kuendelea kuvaa hivi. Uzuri wake na urembo wake unaonekana sana akiwa amevalia mavazi kama haya. Lakini pia upande wa pili inakuja kwa Esma Platnumz. Esma ni mtu ambaye mara kwa mara ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram utakutana na video mbalimbali ambazo ameziposti, na pale kifuani huwa kinakuwa kama kipo wazi hivi, na kwa binti wa Kiislamu inakuwa haipendezi. Hivyo jana tunaona hiyo hijabu imemfunika vizuri kabisa, watu wanasema hivi ndivyo ambavyo tunataka kuona, na hii endelee hata baada tu ya mfungo kuisha, basi jambo hili liendelee, kwa sababu mara nyingi sana Esma Platnumz akiingia gym utakutana na video mbalimbali ambazo tumbo lipo wazi na vitu kama hivyo, anavaa nguo fupi, watu wanasema hiyo inakuwa haipendezi sana. Lakini kwa namna ambavyo tunaona sasa hivi, namna ambavyo mastaa wetu wanavaa Ramadhani, watu wanaomba sana waendelee hivi, na ni jambo ambalo linafurahisha sana kwa kweli. Asante sana. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Toa komenti yako, na hisi ni nani huwa anavaa vibaya sana kati ya Zari pamoja na Esma Platnumz? Una ushauri gani kuhusiana na hawa watu pamoja na wale wote ambao siku za kawaida huwa wanavaa vibaya, lakini siku hizi wanajifunza na kuvaa vizuri kabisa katika siku za Ramadhani? Mtangazaji naitwa Hansi, endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari mbalimbali. Asante sana, nikutakie siku njema. Asante.
Wateja wangu, kama unavyojua, kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani na ni mwezi wa toba na ni mwezi wa kujistiri. Na mimi hapa niko hapa kukuonyesha nina Mitandio mizuri kutoka Uturuki, mitandio mizuri sana. Wateja wangu, kama unavyojua kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani na ni mwezi wa toba na ni mwezi wa kujistiri, na mimi hapa niko hapa kukuonyesha nina mitandio mizuri. Wateja wangu, kama unavyojua kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani na ni mwezi wa toba na ni mwezi wa kujistiri, na mimi hapa niko hapa kukuonyesha nina mitandio mizuri kutoka Uturuki, mitandio mizuri sana